Yangu. Yaani maneno ya Mungu huyashiki. Hakuna siku kalishika neno la Mungu, lakini wanaume mtaani unashika.
Huwezi kupinga namna hiyo.
We pale kanisani si kiongozi wa vijana wewe?
Mama.
Kwani wewe mzee kinachokuuma ni nini?
Hakiniumi ninachojiuliza kwamba wewe ni kiongozi wa vijana, lakini huku mtaani unaongoza kushikana na watu.
Yaani umeona kanisani kunifuatilia haitoshi. Sasa umeamua mpaka uje mtaani kwangu, si ndio?
Basi kama ndio hivyo, afu sasa bora ungekuwa kijana wa maana. Kijana mwenyewe amevaa hili utafikiri nani la mashineni la kutolea unga. Tafuta hata mtu anayeeleweka mwenyewe anamcha Mungu. Kijana kila siku namkuta kwenye shisha moshi hadi puani.
We shetani kweli.
Ndio unaona watu wanafaa.
Sasa bibi, hapo mimi nimekunyamazia, unaona kama una nanili. Sikiliza bibi, mimi hapa
Tena mwanangu, ungenyamaza, ungejua jinsi huyu alivyo na cheo kanisani.
Sasa cheo chake mimi kinanihusu nini?
Hakikuhusu sawa. Haya basi nipambane na mwanangu.
Kwani wewe mzee unamtaka huyu au?
Nimtake nimpeleke wapi mimi? Mimi niko pale mzee wa kanisa. Basi kama ndio hivyo, naenda kumwambia mchungaji. Nikaseme kwa mchungaji wako kwamba kule njiani anashikana na wanaume kuliko kumshika Yohana au Zakayo wa kwenye Biblia.
Basi bibi, tusifike huko.
Ehe.
Hebu nani tuondoke basi nani kama
Muondoke mwende wapi?
Sasa si tuondoke, si tukamaliza ni hela yangu si umeshachukua lakini.
Shida sio hela, shida Mungu kwanza.
Naomba tu yani emu ya mtaani yaishie mtaani.
Piga magoti. Wenzako wanapigaga magoti, tukiwaonya piteni hivi wanapiga magoti. Piga magoti wa nani?
Hebu muombe mimi ni nani nasubiria basi.
Sio ni muombe kwanza taibo kwa kupiga tu magoti umepona. Achana na masuala ya kushika watu, shika neno la Mungu.
Hebu mnanila na hela yangu bana.
Hello.